A family in Ihindu, Naivasha is in distress following the mysterious disappearance of their children a week ago in unclear circumstances. A boy aged 14 years and her 4-year-old cousin were last seen on Friday last week in the village located along Nairobi-Nakuru Highway. Efforts to trace the duo have been futile as the family moved from hospitals, police stations, neighboring schools and the area mortuary without any success.
Mtoto wangu alitoroka on Friday, niliamka nikamtayarisha na akaenda shuleni. Sasa wakati wa kutokea shule ndio alikuja na akachukuliwa na kijana kazini yake. Kutoka hapo tumemtafuta kila pahali na hakuna pahali tumempata.
The teenager, who hails from the nearby village of Magumu and who had dropped out of school, was last seen with a minor in the village on the material day. According to the mother, Lucy Wanjiru, she arrived home on Friday evening to find her daughter Hilda Gathoni missing.
Alibeba mtoto juu pahali mtoto alikuwa amekaa, alikuja akamchukua wakatoka nje kucheza cheza, na kuna watu walikutana na yeye akiwa amemshika mkono, lakini hawangejua ni kumuiba amemuiba juu ni kazini yake na wanajuana.
She said that she checked with neighbors and the school where she was a student, only to learn that she was last seen playing with her cousin. She narrated how they had searched various places without any success, adding that she held no grudge against the missing teenager.
Kevin Kinyanjui anasomea huko Githinji Primary School na alikuwa ameacha shule juu nilienda mpaka huko kwa shule na nikaambiwa akona kama mwezi mmoja hajarudi shule. Tangu shule ifunguliwe hajarudi. Kwa hivyo shule ikifunguliwa hakurudi shule.
Mtoto kwa boma zile ziko karibu kule kwa watoto ambao wanasoma na yeye, inawezekana mtoto alienda kwa hao watoto, lakini hatukumpata.
An elder, Chege Ngugi, said they were in darkness as to what transpired, adding that the incident has been reported in the area police post.
Kitu ambayo haieleweki kwa sababu kijana ni mtoto, msichana nako ni katoto. Kwa hivyo sasa hii ni kitu huwezi sema ya kwamba kijana ndiye alichukua mtoto akaenda na yeye, ama hao wawili walichukuliwa wakaenda na mtu mmoja ama mtu mzima. Sasa hiyo ni kitu haieleweki kwa sababu hao wote ni watoto.
According to the police officers from Ihindu, they confirmed the report of the missing persons has been filed and investigations are underway. Beldeen Waliaula, KTN News.